Asilimia kubwa kwa imani yangu ni ndio, kwa sababu hata kabla hatujaanza kusikia mambo ya chanjo zilizotoka nje, tulikuwa tukitumia malimao, njia za asili kujifukiza, na kwa asilimia kubwa imetusaidia sana Watanzania kuliko hizi dawa za kawaida.
Yes. Kimsingi pia naamini kutokana na watu ambao wanatumia baadhi ya mitishamba pamoja na madawa ya asili wanatushuhudia kwamba yanatibu, lakini pia bado tunapewa tahadhari na kuambiwa njia hizo hizo ili tuweze ku overcome ugonjwa huu wa corona.
Ni njia ambazo hazijathibitishwa kisayansi na naamini sana kwenye sayansi. Kwa hiyo yawezekana zinasaidia kwa sehemu, lakini kwa kiasi kikubwa naamini sana katika njia za kisayansi katika kudhibiti janga kubwa la corona.
Kweli kwa sehemu kubwa sana zinasaidia kwa sababu ni vitu vya asili ambavyo hata zamani kabla hajaanza kutumia madawa ambayo yamekuwa yametengenezwa viwandani walikuwa wanatumia wazee wetu. Kwa hiyo ni kweli vinasaidia.
Mimi naona ni sawa kwamba tukitumia tangawizi, malimao, lakini pamoja na mazoezi, lakini pia na tusiwe na misongamano.
Sababu kwa kutokana na phase 1 ya corona tuliweza kusurvive, tuliweza kuwa tofauti na nchi nyingine. Naamini pia kwa asilimia kadhaa njia za asili zimetusaidia.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Zinasaidia kwa namna gani?
Unapojifukiza unakuwa unasaidia mfumo wa upumuaji. Wale vijidudu wa corona, bakteria wa corona wanakuwa wanakufa kwa njia ya kujifukiza, kutumia tangawizi na njia nyingine.
Sawa. Je,
Okay, kwenye ukiongea kuhusu njia za asili, mi naweza kusema kwamba kama kutumia malimao inasaidia tu yani ina support, sio dawa, lakini it's one of the king, yani ina support mwili wetu rudishe virutubisho na kuleta vitamins ambayo kuongeza nguvu, lakini haiponyeshi.
Naamini.
Haisaidii kutibu, ila nafikiri kujikinga inawezekana.
Wanasemaga mjasiri aache asili. Kwa mujibu wa maelezo ya wazee wetu na wale wahenga, wanadai kwamba hizo dawa zinafanya kazi.
Ninaamini lakini kwa asilimia ndogo sana. Siwezi nikasema kwamba naamini 100% kwamba
Inasaidia kwa asilimia kadhaa, sio zote, lakini tunashauriwa twende kwa hospitali kwa ajili ya kupata matibabu.
I can say big yes. It's really good way to prevent with corona.
Kwa mtazamo wangu nadhani haiwezi kuwa ni njia sahihi kwa sababu haiko kitaalam kama njia nyingine ambazo zimewekwa kitaalam.
Inaweza kusema nipo katikati, yani sipo kwenye ndio au hapana, lakini kwa sababu siku zote tunaamini asili ni asili, kwa hiyo yapo ambayo imesaidia.
Niko katikati. Kwa sababu gani? Ninajua kwamba kwa mfano kama tangawizi, limau inasaidia sana kwenye mwili. Kwa hiyo kidogo upande huo inasaidia, ila kwa upande wa kujifunikiza hiyo na wasiwasi kidogo, kwa sababu watu wengine hawana elimu vizuri na hiyo njia.